Want to preach powerfully.
Nataka nihubiri kwa nguvu.
The Bible says, and the Lord said,
Biblia inasema, Bwana akasema,
I have surely seen the affliction of my people,
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu
which are in Egypt, and have heard their cry
walioko Misri, nami nimesikia kilio chao
by the reason of their taskmasters.
kwa sababu ya wasimamizi wao,
For I know their sorrows.
maana nayajua maumivu yao,
I am come down
nami nimeshuka
to deliver them out of the hand of the Egyptians,
ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
and to bring them up out of the land unto a good land,
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema,
and a large land, unto a land flowing with milk and honey,
kisha pana nchi ijayo maziwa na asali,
and the place of Canaan, the Hittites, the Amorites, and the Perizzites, the Hivites, and the Jebusites.
hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Come now therefore, and I will send thee unto Pharaoh,
Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
that thou mayest bring forth my people,
ili upate kuwatoa watoto wangu
the children of Israel, out of Egypt.
hao wana wa Israeli katika Misri, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Making of a deliverer.
Kumtengeneza mtu mkombozi
Ama making a deliverer.
ama kuunda mtu mkombozi.
Wakati wa kesha nilisema kuna tofauti kati ya mkombozi na champion.
Hivi na kesha ninaisi kwiki bathukane cha mundu wa basyandu nongi ngumba ya kau.
There is a difference between a champion and a deliverer.
Kuna tofauti kubwa ya mtu wa kukomboa watu na mwingine shujaa wa vita.
There is a difference between a deliverer and a savior.
Na kuna utofauti wa mkombozi na
Na mwokozi, yes.
mwokozi, ya.
You will never be sent as a deliverer
Hautatumwa kama mkombozi
unless you understand
mpaka kwanza uelewe vizuri.
the situations of the people you are sent to.
Mpaka kwanza uelewe hali ya wale watu ambao unatuma kwenda kwao.
Sikiliza vizuri.
Bidhukisenesa.
Mimi sikuja Kitui kama savior.
Nyani noka kituita mutange.
Nilikuja Kitui kama mkombozi.
Ninokia kituita mundu wa basiandu.
Chapia Yesu makofi.
Mukune Yesu mbe.
Kwa nini?
Nike.
Maana nilizaliwa Kitui.
Nunu nasiwe Kitui.
Baba yangu alikuwa pasta Kitui.
Ile wakwa ibasta ba Kitui.
Na nilizaliwa Kitui.
Na nasiwe Kitui.
Haujasikia vile nimesema?
Ndune gondo nasia.
Kitovu changu kilikatiwa.